Kwa sababu tunasikika Tanzania nzima na tupo live by the way kwenye YouTube ya EastAfricaRadio sasa hivi unaruhusiwa kututazama.
Aha.
Tuko live pia kwenye Facebook ya EastAfricaRadio, lakini pia tunasikika online kupitia www.eastafricaradio.com. Nyinyi watu wa thamani sana ambao mnatusikiza sasa hivi 90.5 na tunasikika Tabora, tunafika Rock City Mwanza 92.1. Kitu kizuri ni kwamba nataka niwakumbushe washikaji zetu ya kwamba tuko na president hapa na amekuja na brand new joint yake hapa. Ai bwana, hii ngoma hii sijui kwa nini kuna watu hawajakumind kwamba kwa nini amekosekana. Maana unajua kuna ngoma ukiona kuna watu hapo hujaitwa unaona unajua hii nilitakiwa niwepo kabisa hii.
Ah, mfano
Mbona kama sijaitwa?
Ah, kumbe maana yake hiyo mimi nina lawama zangu nitampa.
Kweli?
Akijibu la kwako.
No,
Hakuna ambaye amepiga simu kwamba kiongozi, mbona humu nilitakiwa niwepo kabisa humu.
unajua wakati mnaanza mitikasi ya kufanya kitu chochote kile, kuna ile namna ambavyo mtu hajui nini malengo ya hicho kitu mnachokifanya, lakini mimi nilikuwa najua.
Yeah.
So kuna baadhi ya watu niliwapigia, lakini wao walichukulia kwa udogo, lakini ndo wengi sasa hivi wanatumia message wanataka tuirudie tena,
Ah, okay.
Hiyo nyingine tena.
turudie hiyo hiyo tena tufanye remix.
Wewe wakati unawaza kuwakutanisha hivi kwenye ngoma ya pamoja hivi, na wakati unawaza kwa wengine kuwapigia, wakati wengine wanakataa, ulikuwa una feel aje? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaona kile ambacho unataka kukifanya, that's why ukawa unawatafuta. Walipokuwa wanakataa na ukaendelea na process yako, ulikuwa una feel aje kuhusu wao?
Uzuri mtu anavokataa anajua anamkatalia mtu aina gani, mtu ambaye ni mwenyewe nafahamu kabisa huyu anadanganya kwamba hayupo lakini yupo, huyu anadanganya kwamba hawezi kufanya hivi lakini najua anaweza kufanya hivi. Kwa hiyo huwa anachukulia kwamba huyu kakataa, kwa hiyo kama unakataa na mimi nakataa tena, kwa hiyo inabakia hivyo.
Hivyo hivyo. All right.
So siwezi kujichukulia vibaya kwa sababu inawezekana hata yeye mimi atani approach kitu chake chochote then na mimi nikakataa, kwa sababu kila mtu ana namna ya ufanyaji kazi wake.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mbaya sana kumuingilia mtu mazima kabisa, kwa nini ufanye, unamtolea labda bunduki, kaa hapo fanya, inakuwa haiwezekani.
Jo, si ndio?
Kwa hiyo mtu anaposema haiwezekani, basi utakubaliana na yeye haiwezekani.
Wa kwanza alikuwa nani kumpigia simu aje wamfanye?
All right.
Yaani wakati umewaza kuwakutanisha ile yote, simu ya kwanza ulimvutia nani?
Bwana, hii swali sikumbuki ni nani, lakini kwa sababu swala nilifanya siku moja, lakini sikumbuki mtu gani alikuwa wa kwanza kupigiwa simu, ila ninachokumbuka ni mtu wa kwanza kufika studio.
Okay.
Wa kwanza alikuwa nani kufika?
Mtu wa kwanza kufika studio alikuwa ni Afande Sele.
Bana. Na alikuwa around da, alikuwa ametoka Moro.
Ah.
Hapana, alitoka Morogoro. Mimi tu nili arrange time na Stokies, akatupa time baada ya iftari, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo unajua tena watoto wa Dar es Salaam wa pwani pwani, baada ya iftari labda mtu kajiegesha kalala. Simba zee nini katoka Moro, unavyojua yeye kadondoka pale. Kwa hiyo sisi tumemkuta pale.
Okay. Na alikuja kwa sababu ya specific, kwa sababu hii project ama alikuwa
Bana.
Yes, kaja kwa sababu ya hii project tunaweza amini.
I see.
Baada ya kumaliza saa 6 usiku akageuza kwa sababu kuna mtu alikuja naye.
Ah.
Akageuza na kuondoka zake. Na ndio utaratibu wake huo.
Akaenda zake Morogoro.
Hata kwenye video wewe unafahamu.
Nakumbuka, sure.
Anakuja anafanya kazi, anajikata.
Amaliza kazi anasema. I said that's so good. Natamani kufahamu nini kimepelekea kukosekana kwa watoto wa kike, kwa sababu wapo ambao ni waasisi wa huu muziki.
Wengi wana changamoto za tofauti tofauti, especially kwenye masuala mazima ya mahusiano. Unaulizia, unaambiwa huyu sasa hivi kaachana na mambo ya muziki, kakatazwa labda na mume wake.
Oh yeah.
Du.
Huyu sasa hivi kaamua kurudi kwa Mungu. Wapo wao, naogopa kuwa mention, lakini siku wenyewe wakitaka watakuja watasema. Kwa hiyo changamoto ndio ilikuwa hiyo, na kama ujuavyo soko letu sisi linawakosa wanawake wa aina kama hiyo, haswa wa kipindi cha nyuma.
Hiyo sana. Da.
Hapa ukipiga hesabu haraka haraka utakutana na Stara ambaye ndo yupo around, utakutana labda na Mwasiti kidogo, japo sio wa kule sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo tuna upungufu wa hao watu.
Okay.
Yeah.
Jide pia.
Jide pia, lakini Jide wakati tunafanya hii kazi alikuwa hayupo Tanzania.
Yeah.
Mimi nilimpigia, niliongea naye na alinifahamisha kitu.
Okay. Kwamba sipo Bongo.
Kwa nikamuelewa. Yeah.
Ila ulikuwa unatamani wapatikane watoto wa kike kwenye hii project.
Yes, of course, kwa sababu hicho ndo kitu, yani tunapenda ule uwiano, tusionekane kwamba mfumo dume tu. Tulikuwa tunataka tufanye namna ambavyo hawa labda akiwa 6 na huku 6, lakini tunawakosa, hakuna.
All right.
Sasa nadhani ni kitu ambacho kimekuwa endelevu kwa sasa hivi kwamba game pia imekuwa ina wahitaji watoto wa kike wengi, wasanii wa kike kwa maana hiyo, kwa sababu hata muona huku kwa ambao walianza kitambo, ukija kuangalia sasa hivi ambao bado wamebakia kwenye sanaa wako wachache.
Wachache sana.
Madee, umekuwa una support sana talent, una wasign pia unawasimamia project zao na vitu kama hizo. Sijakutana pia na taarifa yako ya kusema hata pale Manzese Music pale unaweza kuwa na wasanii wa kike.
Ni kweli, ni kweli. Unajua kumapproach mama kwamba nataka nifanye kazi na mtoto wako ni tofauti na kumapproach mama unataka ufanye kazi na mtoto wake wa kiume.
Oh yeah.
So inakuwa tofauti sana kwa sababu mafikirio yanaweza akaja vingine. Inawezekana yule mama akakukubalia, lakini sasa muhusika mwenyewe labda na mahusiano yake naye anaweza aka changamoto. Kwa hiyo huwa sometimes mimi nafikiri watu wanaogopaga kujiingiza kwenye malumbano ya namna kama hiyo yanayohusia msichana na mtu fulani. Hata makazini tunaona watu wengi sana ambao wanafanya kazi, lazima utakuta uwiano wa kiume unakuwa mkubwa, wanawake wachache.
Wa kike wanakuwa wachache.
Yes.
Inakuwa wakati kwa nini ilikuwa ni Madee and Friends na si kuwa mention maybe majina yake? Pengine wangekuwa wengi sana, na ilikuwa rahisi kiasi gani wao kukubaliana na ni mchongo wa Madee yuko na sisi marafiki zake?
Na hiyo Madee and Friends ilichukua kama siku 4 au 5 kuamua kuchagua hilo.
Okay.
Mpaka tulienda kumuuliza bwana AI tuandikeje nini?
Hebu shirikisha AI.
Tuandikeje nini? Bwana AI akawa anatuletea mambo yake nao mengine ambayo sio, tukamwambia tunataka kitamaduni, pia akatuletea vilugha vyote vinavyopatikana Tanzania, lakini bado mimi nikaona haitoshi. Nikatumia tu friends kwa sababu hawa ni marafiki zangu, huo ndo ukweli.
Sure thing.
Sikuwa na neno lingine la kuwaita kwa sababu ningeandika legends kawaida, yani hiyo inawezekana, inaonekana kabisa hawa ni legends. Sijui wakongwe, sijui nini, Madee Squad, sijui yani kawaida. So nimejaribu kuandika kitu ambacho labda cha tofauti, na ndio maana tumepata swali leo. Inawezekana ningeandika legends tungeuliza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo friends, yani ni mimi na marafiki zangu. Hata kwenye post yangu ya kwanza kaambia nimeandika angalieni wimbo wangu mimi na marafiki zangu wa utotoni.
Oh yeah.
Marafiki zako wa utotoni.
That's moment fulani hivi.
Nimependa.
Ulikuwa unakumbuka nini wakati mnafanya hiyo? Kwa sababu bila shaka kuna vitu vingi sana ulikuwa unavikumbuka vya kitambo. Umesema mwenyewe hapa ni marafiki zako wa utotoni. Moment ipi ya kitambo ilikuwa inakujia wakati mnafanya hii project?
Huwa tunapataga time ya kutaniana sana.
Okay.
Tunapata time ya kutaniana sana. Nakumbuka Batale mheshimiwa alikuwepo studio siku hiyo, akawa anamtania Sogi. Sogi alipigwaga siku moja na rafiki yetu mmoja hivi Muhindi anaitwa Minazi. Alipigwa kichwa Sogi, si kichwa chake kikubwa, lakini yeye ndo alipigwa. Akaanguka akazimia, wakati yeye Sogi ndo atakiwa adai hela sasa ili tuchukue hela zetu, na maana Sogi ndo adai sasa, ambaye anatakiwa kudai kazimia. Kwa ni vistori tu vya hapa na pale vinakuwa vinatokea, wenyewe wengine wanajua moment zao ilikuwaje, kwa vitu kama hizo.
Yeah.
Si ndio? Mimi natamani kusikia kutoka kwako na uniambie nilichokuwa nakiwaza kimekuwa tofauti na kilichokuja kutokea. Kwa sababu gani? Nilikuwa naamini Madee ana uwezo wa na ile convincing power sana na watu wa Tip Top, kwamba nilikuwa nawaza kwamba kunayo tu siku Madee atakuja kusurprise watu, atachukua wale wanaye wa Tip Top ambao bado wapo, wale aje atusurprise na dude moja tuondoke, umsikie huko Mbidogi.
Yeah.
At that time pia Spark alikuwa bado hajafariki, umsikie Tunda, kina Tonya bado wapo, yani wapo watu wengi ambao kina Kasimu Mganga, yani nilikuwa natamani kukutana na mangoma ya namna hiyo ya surprise ya namna hiyo. Umekuja kuwachukua brothers ambao wengi wao nilikuwa naamini mna ugomvi, mna noma nao, mtu kama Afande Sele. Imekuwaje rahisi kwa hawa na sio wale Tip Top? Na imekuwa kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wanatamani hiyo kwamba bana tusikie hata goma moja basi la Tip Top.
Unaposema imekuwaje rahisi kwa hao, unamaanisha huku labda kulikuwa kugumu. Huku hakukuwa kugumu. Tena huku ndo rahisi kabisa, kwa sababu wale mtu akikataa kuja kuimba, mimi naenda kwa mama yake, naenda kumsemea.
Kweli.
Kwa hiyo nafikiri ni wazo ambalo lipo. Nimefurahi umelijua mapema, lakini ni wazo ambalo lipo na nitakuja kulifanya muda si mrefu, lakini focus yangu kwa mwaka huu mimi ilikuwa ni hawa machizi wetu ambao nilitaka watu wafahamu kwamba yes, hawa ni wakongwe.
All right.
Ndio maana nilitaka waonyeshe ule ukongwe wao ambao wao labda wakiitwa wakongwe wanakuwa wanahisi kama wanadogodoshwa, lakini mimi nilikuwa nataka watu wanavyokuita wewe mkongwe, sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakongwe, na ndio hicho ambacho naona sasa hivi kinatokea. Nikaambia tunapokuja kwenye hadhira tuwaonyeshe sisi ni wakongwe kuanzia mionekano mpaka tabia, maadili, vitu kama hivyo.
Oh yeah. That's so good.
Walikuwa wakiitwa wakongwe wanajisikia vibaya.
Huo ndo ukweli ambao upo. Nafikiri wewe unafahamu, wewe upo kwenye industry unafahamu. Kuna watu wengine wakiitwaga hilo jina wanahisi kama vile mtu kamnyima mchongo.
Sure.
Mimi nimeshawahi kuitwaga kwenye interview radio fulani. Yule producer wa kile kipindi yeye amenikubalia fresh. Lakini sasa muongoza kipindi sijui mnaitwaje, ambaye ndo labda wewe
Main host, yeah.
Presenter.
ukamtumia voice note, bwana hao wakongwe sasa hivi hawana mpango kwenye kipindi hiki, wapeleke kwenye kipindi, katutajia kipindi kingine cha usiku cha wazee labda cha unajua wenyewe yani.
Da.
So unagundua kabisa kumbe ndio maana unaona kuna some ngoma zinapunguzwa kuchezwa, kumbe wanahisi kwamba sisi hatupaswi kuchezwa kwenye hiko kipindi. Kwa hiyo nafikiri hiyo haijanikuta mimi, machizi wengi imewakuta. Kwa hiyo kama haujapata watu wa kuwaelezea wakakushauri, ndio unakuwa mnyonge mwisho wa siku, kama ulikuwa unakula 2 unaanza kula 5, kama ulikuwa unakula nyagi moja unakula 7.
Tatu. Da. Ulikuwa unapagawa.
Mteja yule mteja, kumbe sio mteja, kumbe yani stress tu hapa na pale, unaona mbona ngoma zangu hazilii, kumbe kuna mwana anasema wewe mkongwe, afu wewe unakubali kwa wewe mkongwe.
Depression. Da,
Ukikutana nao pia unawaambia hii kwa sababu we kwako imekuwa haija kufelisha kwa sababu we unajua game, unajua bana ikishakuwa hivi kwa mimi napitia huku. Kuna ambao sasa hawana hiyo kwamba Madee anaweza akabaniwa huku yeye akazungukia huku na mambo yake akaenda. Kuna ambao sasa akishabaniwa hapa yeye ndo hapo hapo sasa, yani ndo kashapotea.
basi ndio ishaisha.
Ukikutana nao pia unawaambia hii.
Yes, huwa nawaambia mara nyingi sana, na hata jana kwenye press yetu pale wakati tuna announce show yetu ya Mlimani, niliwaambia wanatuita wakongwe kwa sababu wanataka kutunyima dili zao. Kwa hiyo tusikubaliane na hilo neno kwamba wakongwe, tulichukue pia hilo neno sisi ni wakongwe, lakini when it comes kazi unamuonyesha yes, pale kweli mkongwe anafanya kazi. Kwa hiyo hata yeye sasa baadaye ataona nikimuita mkongwe huyo atapata sifa huyo, atakutafutia jina lingine la kukutusi. Hapo ndo vita inaanzia.
Sure.
Tukiachana na kuonyesha tu kwamba wakongwe wamekutana, wamepiga kazi, historia imetengenezwa na mambo mengine kama hayo, kuna ujumbe wowote ulikuwa unataka jamii hasa hawa Gen Z waupate kupitia hii project?
Kuna siku tulisafiri kidogo kwenda Dodoma, lakini mada ambayo ilikuwa kule ni mmomonyoko wa maadili kwa watu wa aina kama sisi ambao ndo vioo tunatazamwa na watu wengi.
Oh yeah.
Sasa wao wakawa wanatoa mfano, mbona nyinyi zamani nyimbo zenu mlikuwa mnaimba vizuri? Nilikuwa na Feruzi. Feruzi kaimba wimbo wake ule wa ukimwi ule, tarehe ona ule wimbo una tatusi, lakini ni wimbo ambao una message. Yani akatolea tolea mifano ngoma za zamani pamoja na tabia zetu, mavazi. Lakini sasa hivi mtu anaimba mapenzi, anatukana, nchomeke, si mtalo. Sisi sawa tunaweza tukachukulia wewe umetengeneza tafsida, lakini baadaye tunagundua kwamba huo ndo mmomonyoko wa maadili. So wametamani yani watu wa aina ya sisi tuwe kama mabalozi wa kunyoosha ili eneo ambalo wanahisi linaelekea kupinda kwenye masuala mazima ya maadili, na hayo ni mavazi, ushairi, vitu kama hivyo, ili mradi tu tunyoke yani.
Oh yeah.
Kwa wao wanaona kabisa kama kuna tofauti. Lakini ukiniuliza mimi kwa aina ya sasa biashara ya mziki ninavyotaka, wao wako sahihi sana, kwa sababu watu ndo wanapenda.
Ah.
Siwezi kuimba kitu ambacho watu hawapendi. Kwa hiyo wao wanaimba kile kitu ambacho watu wanapenda, na ndio maana wanaendelea kufanya mara mbili mara tatu, kwa sababu mimi kama nikifanya biashara mara moja haijafanya vizuri, na maana sirudii.
Oh yeah.
So wao wakiwa wanarudia, na maana wanamaanisha wanapata kile ambacho walikitarajia kukipata.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawaacha afanye.
Lakini what if hicho ambacho watu wanakipenda ndicho ambacho kinachangia mmomonyoko wa maadili, alafu wewe unasema unakipenda?
Sasa ile ni business na wapo kisheria, yani hawajazuiliwa.
Oh yeah.
Labda kama litatoka tamko la fulani, wewe usiimbe kuanzia leo, kwa sababu si tunacho hicho chombo, kikitoka kikimzuia, ina maana tutajua sasa sheria imeanza kufuata mkondo wake.
Of course.
Sasa kama sheria haifuati mkondo wake, basi kuna namna ya Wacha hilo swala liende, then mpaka hapo watakapojua namna gani watalisu.
Si ndio? Bana, mimi natamani kufahamu njia ulioitumia kwa convince FA na Sugu kutokea kwenye chupa moja na kufanya dude la pamoja na kukaa location, yani ku studio ile wakarekodi wote, wakakutana muda wa kushuti wakashuti wote, ili palikuwa pana urahisi sana kati yao kwa sababu kumekuwa kuna vitu vingi sana, watu sometimes wanaingiza siasa hadi kwenye miziki pia, na ukiangalia mabrother ni mabrother ambao wana taswira mbili, ukiwaona vyote unaviona vyote kwa pamoja.
Uzuri wale ni watu wazima, ujue wanatoa mtu mzima ukimapproach mara ya kwanza anakuwa anafahamu huyu bwana ana lengo gani na nia gani. Watakuchallenge kwa maswali mawili matatu ambao nadhani ndo nilikutana nayo sana kwa Sugu. Lakini baada ya kumuelezea in and out nini nataka, dhamira yangu, akaona hii inawezekana kabisa kufanyika, na ndio maana umeona aliweza kuingiza sauti yake. Hivyo hivyo kwa FA aliniuliza baadhi ya maswali mawili matatu, naye akaona ina kila sababu ya yeye kufanya. Kwa hiyo mimi niliwafuata as a brothers wanamuziki, sijawafuata kama wanasiasa.
All right.
So kama wao walikuwa wanahisi siasa ilikuwa ni upande wao wenyewe, mimi niliwafuata kama wanamuziki.
Hivi location walikuwa pamoja? Maana mimi nikiangalia zile set naona kama ni set mbili tofauti.
Location ilikuwa ni tofauti. Na kwa nini imekuwa tofauti? Kwa sababu Mheshimiwa Sugu alitoa udhuru ile siku ya kwanza, hakuwa Dar es Salaam, ndo alikuwa yuko safari anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ingekuwa tunamsumbua sana siku ile ile afike saa 5 usiku alafu aje location. Mimi nikamwambia wewe pumzika, kesho mimi nitakuja kufanya kazi yako. Akanambia basi njoo na watu wawili watatu. Ndio maana nikamchukua Sogi pale.
Sawa. Kwa hiyo hapakutokea lile swala la kusigana tu kimitazamo, ilikuwa ni mtu kachelewa location.
Hapana, hapana, alichelewa kwa sababu sio yetu. Kuna watu kibao walichelewa location lakini wakafika baadaye.
Si ndio?
Mwanao
Bana, tupo na Yas by the way. Kwa washikaji zetu ambao wanatusikiliza sasa hivi, natakiwa wafahamu kwamba mtandao wa viwango Tanzania ni Yas, na sisi tuko nao kwenye sala pili la Planet Bongo. Tunatamba nao, tunabonga nao, tunaenjoy nao, na wanazidi kutufahamisha kwamba kwa washikaji zetu ambao tunatumia 5G na 4G, sehemu pekee ya kuenjoy ni hapa, kwa sababu wamejawa na minara mingi na wanawazidi au tunawazidi mitandao mingine marabuku.
Of course.
Jamani, marabuku hadi wafike lini sasa?
Sasa ya, sio leo. Sasa tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, sisi tunamaanisha ni mtandao wa Yas. Na hapa pia tunamaanisha
remember ile 2008 na 9 hii.
Yes.
Sasa nikawa najiuliza sasa kama watu wa Tip Top wenyewe walikuwa wako surprised na kauli ya Madee. Madee wewe tujibu kwanza ile. Wewe ulikuwa
Sasa
Yani kwa sababu sasa hivi ukiangalia muziki wa hip hop kama ndo una control game ya bongo jo kwa sasa hivi.
unataka kusema nini pale? Ndio hivyo ilivyo. Ndio hivyo ilivyo.
Yani sasa sijui wewe kauli yako una feel kwamba muda wake ndo umekuwa sasa hivi sasa kwamba sasa bia ile hip hop hailipi ile ndo shughuli ishaisha.
nianze kwanza na JR. Unadhani nilikuwa nastahili kujenga kajumba kama kale kipindi kile?
Nyumba mbili lakini zilikuwa
Hata kama tano. Unadhani nastahili kujenga kajumba kama kale kwa namna ambavyo ngoma zilikuwa zinalia, ngoma ambavyo zilikuwa zinaenda?
zinaenda.
Kwao ni tofauti kabisa.
Lakini ni kutokana na mgawanyo pia wa pesa kaka. Unajua kipindi kile tunazungumzia Marehemu Bonge yupo, Tale yupo, wewe na baadhi ya watu pale Tip Top.
Sasa nikupe siri ambayo ulikuwa uifahamu. Hela yangu mimi ambayo inahusiana na mziki wangu sijawahi kugawana na marehemu Abdu Bonge. Abdu Bonge hajawahi kuchukua hela ya mwanamuziki yoyote.
Hii
Abdu Bonge alikuwa anafanya for love.
kweli?
Anakulipia wewe kila kitu, yeye anapenda ile crew yetu ipo pale nini, kwa kuwa hakuna masuala ya mgawanyo kama hivyo. Ambaye labda alikuwa anataka mgawanyo ni Babu Tale, na hakuwahi kuchukua hela kwangu mimi. Babu Tale alikuwa anaingia mkataba na mtu ambaye yeye anafanya naye kazi. Kwa hiyo sikupaswa kuwa na kijumba kama kile, nilipaswa kuwa na mjumba mkubwa yani.
Kwa hiyo ni ulipanic ukaona I deserve better bana.
Yeah. Kwa sababu nilikuwa naishi na wanamuziki wengi wanaoimba. Tunatoka tunaenda wote kwa mam store pale. Wote tunaenda, ilikuwa kila baada ya wiki mbili mnaenda pale mnachukua mapene yenu. Lakini pale pia tulikuwa tunakutana na wanamuziki wa aina nyingine. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunakutana na Rose Muhando, tunakutana na Mzee Yusufu, na mimi hapo labda nimeongozana na MB Dogg, nimeongozana na Tunda.
Bwana we. Yeah. Yeah.
Sasa wale machizi wangu wote wale, namna ambavyo unajua unaitwa ndani unaingia afu unatoka. Kwa hiyo ukiingia ukitoka unatoka na mfuko. Nikisema mfuko unaelewa ni kuanzia 30 20 kwenda mbele.
Na kuelewa Ndio.
I say akiingia bwana Fid Q au nikiingia mimi, akiingia Siji na Joe, inaingia mfukoni. Kwa hiyo unaelewa kwamba Hakuna kile ambacho tulikuwa tunastahili kukipata kwa kipindi kile. So hizo ndo moment ambazo zilisababisha mimi kwenda kufanya au kuimba wimbo wa namna ile. Watu wengi wanabishabisha, lakini wanamuziki wenyewe wanaujua huo ukweli.
Lakini kwa kipindi kile ujue nilivyokuwa naonaga mimi mziki wenu ulikuwa una nguvu sana kuliko wao.
Kwa jukwaa, na nikwambie kwa sababu gani? Kwa sababu hip hop ni muziki ambao ndo unawabeba sana watu wa hali ya chini, na ndo wale ambao huwa wanakuja kwenye majukwaa yetu yale ya uwanjani. Na ndo maana unaona wakiimba wale mtu yoyote sijui nani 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 kawaida, lakini akipanda mtu yoyote ambaye anafanya hip hop anakuwa anaweza kufanya show kubwa. So hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinawalevya wanamuziki wa hip hop, wakiamini kwamba mbona sisi noma, mbona sisi noma. Kumbe wale machizi kwanza wao sio wanunuaji tape kipindi kile, wao walikuwa na mtindo wa kudabo CD moja inakopiwa, inafanywa hivi, moja zinatoa CD 10, wanagawana machizi, au mtu anachukua flash yake anaenda anatia ngoma zake 80 za hip hop. Hasa wamama wadada, mtindo huo hawana, hawajui. Wao wanaenda wananunua. Sio, unanielewa, wananunua. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunapotea kwa mtindo wa namna hiyo.
Kwa kijana wako Maarifa yeye unambadilisha lini sasa aje huku kwenye hela?
Maarifa nimemwambia kabisa, hili ni janga lako wewe, utaendelea unachokifanya kama unakipenda, kwa sababu mimi kwanza nina kauli yangu mbiu, nakupa nafasi ya wewe kufanya kile unachokipenda ili utimize ndoto zako. Maarifa yeye anataka atimize ndoto zake kwenye muziki wa hip hop. Kwa hiyo mimi siwezi kumtoa.
Kwa ndoto zake ukiziangalia wewe unaona huwezi kuziingilia.
Yes. Siwezi kuzingia kwa sababu nimeshatumia nguvu nyingi sana kumshawishi. Zingine nimemuonyesha mpaka mifano. Nimeenda naye benki.
Mwana Erishi.
Nimeenda naye mpaka benki nini, nimemuonyesha mahela nini, nimemuonyesha magari ya wana wengine hawa, angalia wenzako wanaoimba imba napiga mahela vizuri.
Bwana.
Ndio.
Hataki yeye, kila siku akija bigiri ba bigiri ba.
Lakini sasa hivi demand ya soko inathibitisha kwamba mziki ambao sokoni unahitajika zaidi ni hip hop. Kwa sababu gani tunapima hivyo? Lazima tupime kwenye hicho kigezo chako. Wanawake wanashare nini zaidi sasa hivi? Utaona wanashare sana ngoma za rap, wanapenda hiyo lifestyle yao. Sijui ndo maisha yamebadilika, lakini mademu wengi sana hawa Gen Z wanapenda sana hiyo lifestyle hiyo ugumu ugumu kidogo, fashion na vitu vingine kama hivyo. Uone sasa tayari tumebadilika sasa. Kauli kama alivyosema Rich, kauli ni mfu, imekufa.
Kauli haijafa, labda kama ndo naenda kufanyiwa kazi. Unajua mimi nilisema then nikawaachia watu mtihani, the challenge nini. Mpaka leo wana hip hop wakiwa kwenye mastudio yao, wakati wanaandika wananiona mimi pale mbele, wananiandika, wanafanya hivi, kwa maana bado wananifikiria, na sikatai, na ni kitu kizuri kwa sababu wanafikiria ili watatue lile tatizo.
Oh yeah.
Sasa inawezekana wanatatua tatizo kwa kuamini kwamba yule atuambii kitu, tunafanya hivi, yes kasema hivi, afu kumbe haiwi. So hata hiki tunachokisema hapa, hizi ni kelele ambazo zipogo, sio kwamba hizi kelele ni mpya. Kuna kipindi ulikuja wana ukoa hip hop, wewe unafahamu. So hata hivi tunavyoviona hapo sasa hivi, mimi sitaki kusema 100% kwamba nimefuta ile kauli yangu, sijui sasa hivi watu wanapata mapene, wana hip hop nini. Sisi tunaishi nao, tunajua namna ambavyo bado watu wana struggle kuuza muziki ya aina hii.
Sema Babu Tale yule inaonekana anakupinga tangu kipindi kile mpaka sasa hivi, kwa sababu hata wakati anakupa agizo la kuchukua pesa kwake kusimamia video ya Mulaobo, alisema huyo aliyesema hip hop haiuzi ndo namuagiza sasa hapa ukashoot video yake. How does it feel like bado kumbe kuna watu wanakupinga mpaka sasa hivi? Na ulipokeaje hiyo kauli ya Babu Tale?
Kwa sababu anafahamu kwamba mimi huo ndo muziki ninaopenda. Unajua unaweza ukampenda mwanamke ukamuoa, lakini huwezi kumwacha kwa sababu tu azai au kwa sababu tu mgumba, lakini ndo mwanamke wako unampenda. So ndo mimi na muziki wa hip hop naupenda sana. Kwa hiyo jibu lake na kwa mbele nini?
Lakini kwa sababu anajua kwamba unaupenda muziki wa hip hop.
Hauzai.
Sasa hapo hapo basi mimi nataka unitajie top 5 ya wasanii wako wa hip hop Bongo. Watano tu unaowasikiliza sana wewe.
Mimi ninao wengi mshikaji wangu.
Mimi nataka watano tu kwenye wengi.
Kuna wale ambao wanajirudia, yani kila
Nao
Ambao wewe unawasikiliza sana.
ukiwaza unakuta
ambao nawasikiliza sana, sio kwa namba, hatuweki hapa, hatuweki kwa namba.
Yaani ambao wewe unawasikiliza sana.
Mimi namsikiliza sana Jmo,
Jimo.
More rhymes, more flavor.
special album yake ya Ulimwengu Ndo Mama. Namsikiliza sana Professor J, albamu yake ya Machozi, Jasho na Damu.
Ndio. Damu.
Namsikiliza sana Albert Mangwair na albamu yake ya AKA Mimi.
Sure.
Okay, watatu hao. Watatu hao. Namsikiliza Waziri, Mwana FA, namsikiliza bado mmoja, si ndio? Namsikiliza Bwana.
Ndio.
Hao si wa kipindi cha nyuma, si ndio?
Hata wewe tu, yaka hata sasa hivi wewe tu.
Namsikiza sana Disaster.
Disaster Vina.
Disaster Vina.
Yeah.
Disaster kaingia kwenye hiyo listi.
Nafikiri Disaster tumtoe kwenye hiyo list yako, afu tuwekee mkongwe mmoja hapo. Okay, tumtoe Disaster asiwepo.
Eh bwana. Hapo mkongwe mwingine nitaenda na Baisa.
Baisa.
Babylon Busy.
Nataka sasa unitajie top 5 ya wasanii wa sasa hivi. Wa kizazi cha sasa hivi wanaofanya hip hop ambao unawasikiliza. Ulimtaja Disaster pale.
Kwa sababu umemtoa Disaster, sasa namuweka Disaster namba 2, namuweka Maarifa.
Ndo ndio. Afu wa kwanza awe nani?
Nadhani ni maoni yako, of course, na heshima ni yako, na heshima, of course, yes.
Nakuelewa. Anaanza Maarifa, anakuja Disaster.
Kwani yes, tunaenda hivyo.
Anafuata anafuata
Kuna mwana mmoja namsikia hizi siku kadhaa anaitwa Yedede.
Yedede.
Yedede yule ana freestyle sana.
Yes, naenda na huyo and then naenda na Young Lunya.
Ndio. Ndio.
Kitoka kwa Young Lunya, bwana, watoto watanipigia simu hapa.
Malizia mmoja hapo.
Ndo nini sasa? Kumbe sio mwana ni
Umetukataa. Malizia mmoja.
Mmoja.
hapa mmoja huyu. Naenda na Kado bwana, napenda anavyo
Kado Kitengo.
Kado Kitengo.
rhymes, yes.
Noma noma.
Alafu nimegundua
Nimefuatilia list yako. Fid Q, Roma hawafui dafu kabisa kwenye list yako.
Hapana, hao sio mimi, siwakubali hao. Hao ni washikaji zangu tu wa kawaida, tufahamu mitikasi mingine, lakini labda ukinitajia ni ukitaka nitaje watumia ndo wanaweza na wao wakapata nafasi.
Fid Q na Roma. Hivi kwa nini Fid Q na Roma na nguvu yao yote kwenye game na culture wewe bado hauwakubali? Kwa sababu mimi mara nyingi huwa nakusikia unawataja vijana ambao kuna misingi fulani wanayo na hao naiona kwao.
Sasa utanilazimisha tuongeze namba. Ungetaka tuongeze namba, labda hao wangeingia kwenye hiyo unayoitaka wewe.
Okay. Maana umesema hata mia watoboi.
Kwa sababu mfano kama Roma. Roma mimi napenda tu the way anavo rhymes nini zile nyingi nyingi makelele makelele, lakini sioni namna ambavyo anabakisha classic song. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambayo inanifanya nisimpe nafasi yangu mimi.
Hivi wewe ni katika wale watu ambao wanaamini kwamba Roma si mzuri sana kwenye kubadilika badilika kwenye midundo. Unaamini kwamba hiyo
Hamna. Roma anabadilika sana. Kuna mdundo mmoja hivi sema anajua anamgezeaga nani. Ule wimbo si unaitwaje ule aliufanya Roma anampenda sana Eminem.
Anamuigizia anakuigizia wewe kweli? Ah, Eminem.
So huwa anaona kabisa njia anazojaribu kufanyaga anazifanya kwa mtindo huo.
Kwenye ile alofanya na Chidi.
Video yake alifanyia huko aliko sasa hivi, kama yuko kwenye uwanja wa basketball hivi.
Hiyo kwenye
Si kutegemea cha ndugu, si ndugu nini?
nishaujua huo wimbo. Nitaukumbuka.
Kuna mstari wake anasema ndugu si nini nini.
Kitegemea cha ndugu utakuvaa magugu.
Hivyo yeah. Na napenda. So Roma ana mtindo wa kuchezea chezea maneno kama hivyo anaweza, lakini sasa ndo anakosa nafasi.
Fid Q umelipia au tuseme umefanikisha video yake ya Pray. Humfagilii mziki anaoufanya, lakini unaamua kutoa pesa za kwenda kugharamia video yake. Hii inamaanisha nini? Unamchora?
Kwanza sijatoa pesa ya kufanya video yake.
Aliandika powered by.
Nilitoa wazo la yeye kufanya ile video yake.
Wazo la chupa.
Sogelea mic Shenda, we pro.
Asa ulitoaje wazo kwenye mziki ambao ufagili?
Nilitoa wazo la yeye kufanya ile video yake. Nilikuwa nasikiliza, nilikuwa nasikia, napenda, unajua umesema nimtaje mwanamuziki, hujataja nyimbo au wimbo.
Ani
Ungetaja wimbo, mfano ukiniambia mimi huo wimbo ambao tunauona sasa hivi naupenda huo wa Fid Pray. Lakini huo ni wimbo, naupenda wimbo wa mtu fulani wa huyo Fid Q. So ukitaka nitaje in general, ina maana utataka mimi nizungumzie lifestyle yake, muziki wake kwa ujumla.
Nishakuelewa utamaduni wote.
Yes, nitakataa kwa sababu siko huko, ila nitapenda baadhi ya vitu vyake. Naweza kuta Hujakutana na mdada anampenda tu mkaka ambaye anauza mapapai, anapita kila siku nje nini na ana kitu, kwa sababu tu anasema papai papai, yani anapenda ile sauti ile.
Sure. For real.
Kwa anatokea kaka anaongea vizuri huyo. So inawezekana mimi napenda labda namna ambavyo amecheza na maneno kwenye huo wimbo, lakini sio yeye.
Na huwa unamwambia yeye kwamba bwana unajua mimi sikusikilizaji wala nini.
Sasa kwa nini nimwambie? Vitu vingine unaviacha tu. Una sababu, labda kama ikitokea mada kama hivi, kwa sababu unatakiwa useme.
Ndo watu
Unasema.
Sasa si mwanao, kwani usio unamchana?
wanajua kama
Kwa sababu mwanao wa nguvu lazima unamshauri shauri.
Kuna sababu, ni lazima vitu vitokee ndo sababu itokee ya kuongea hivyo vitu. Huwezi tu kuanza tu mimi wewe sikuzimia wala hata huyu mwana vipi leo kamkaje? Mbona? Yeah.
Sasa akikutana nayo hii.
Ndo fresh sasa, kwa sababu tumeanza kuongea.
Umeweza kutoa ya moyoni.
Yaani tumeongea hapa na maana atakutana nayo. Kumbe Madee anizimia wala nini?
Alafu kabla sijasahau, bwana Roma anawasiliana naye, kaposti juzi anaumwa bwana. Roma anaumwa, ameposti yuko hospitalini hoi bin Taabani.
Niliona ile post. Sasa shida ya Roma ambacho tunahofia hata kumpa pole, akawii kukuta kile ni kibao. Ushaona bwana, kwa sababu mara nyingi sana tunaona uwaga anafanya hivyo, na hii naona iwe angalizo kwa wanamuziki wengi sana ambao wana tabia hizi. Unaweza ukawa kweli una matatizo, sisi tukaona unatuaktia kwa sababu ndo tabia yako ya kufanya hivyo. Kuna siku Roma alipostigi Mama Ivan si ana tumbo kubwa, sikafanya nini, watu bwana mama na mimba mke wa Roma, si unajua zile.
Ndio. Ndio.
Kumbe baadaye tukaja kugundua wimbo. Kwa hiyo sasa tungekuwa wale mashemeji wa Mbeya wale, hoya wife huku mwanangu huyu imekuwaje?
Vipi? Ungejichoresha.
Unajitolesha na vipi wewe? Sasa ndo maana ile mimi binafsi ni rafiki yangu nimenyuti kwanza. Kama ni kweli anaumwa mimi nitakuja kujua na nitaona anaumwa kwa sababu familia yake na wasiliana nayo vizuri.
All right.
Yeah.
Wasanii wengi pia wamekuwa wanafanya hivyo by the way. Na kuna siku pia nishai kuongea kuhusu Rosary nikasemaga naye kilimkumbaga kitu kama hiko baada ya kusemaga na depression ninapo kaja kuachia kibao. This time around alipotokea mambo yake mengi watu wanaangalia wanapita hivi. Wasanii wengi sana wanakutana nayo. Sijui huaga ni inasababishwa na nini. Lakini watu wengi wanakujaga pale kwenye mkipata matatizo wasanii tu wanakuja kupaleta. Usi alifanyaga hivi. Tutakutana ukiumwa. Ehe, yani imefika hatua sasa hivi watu wanaamini kabisa 100% kwamba kwenye muziki au kwenye sanaa hakuna hela.
Alafu hiyo ni mbaya sana kwa sababu wananchi wenyewe wanaamini kwamba tukiumwa tutaenda kuwaomba wao watutibie. Kitu ambacho hamna duniani kote, ni hapa tu Tanzania, eti msanii akiumwa watu wanamchangia. Na ndio maana hata kwenye hii show yetu, katika vitu ambavyo tunaviomba, katika sponsors ambao tunawaomba watokee kwenye hii shughuli yetu ni pamoja na makampuni ya bima ambayo
Okay.
Bima.
tutafanya mpango kila msanii apate bima ambayo labda atakuwa anatibiwa miaka miwili mitatu, and then baada ya hapo nadhani atakuwa kashazoea, kashapata utamu wa ile bima, anaweza akajilipia mwenyewe. Unajua wengi hawana hizo bima, eh?
That's so good.
Yeah, kwa hiyo akiona hivyo, kumbe unaweza nikaenda hospitali tu bila hata mapene na nikatibiwa, atapata nafasi ya kukata bima miaka mingine ya mbele.
Si ndio?
Unaogopa kuuma kwa sababu unahisi uta nani?
Bana, kabla ya kujibia hilo kwanza niwaambie washikaji zangu kwamba tuko na Betika hapa saa hii. Tuko na Betika na Betika bwana ni ndio sehemu pekee ambapo mabingwa wetu tunakutana hapa. Na nakumbuka game ya Arsenal ile ambayo kidogo walifuana fuana wakaja kupata chuma yao ya kona ile.
Mbona kidogo alifuana fuana? Mbona kinyonge?
Ndio si ndio ile walifuana fuana dakika za jioni wakapata kona ile nini.
Nyosha maelezo.
Nilikuwa nimeweka zangu mzigo pale Betika. Kwa ile kona iliniokoa vipi?
Anyway, speaking of Betika, sasa hivi nakwambia bashiri kiume bila hofu ya kuambulia maumivu ikiwa na cashback bonus kutokea Betika mzigoni. Of course wapo Fiorentina dhidi ya Atalanta, Lens dhidi ya Nice kubashiri sasa zama www.betika.co.tz au piga nyota 149 nyota 16 la Mareli, then upige zako mkwanja. Cha kufanya, suka mkeka wako kwenye wenye machaguo mengi. Ikitokea mechi moja imechana mkeka wako na ukabaki na odds 25 na zaidi, basi unarudishiwa mpaka mara 100 ya dau lako la kwako. So changamkia faster cashback bonus kutokea Betika. Huku kwetu hakuna kipengele kabisa, na nakukumbusha kuweka pesa kwenye account ya kwako ya Betika na ni rahisi mno. Cha kufanya, ingia kwenye menyu yako ya mtandao wako wa pesa ambao unatumia, iwe ni Airtel Money, Halo Pesa, M-Pesa ama Mixx by Yas, then chagua lipa bili. Namba ya malipo ni 545454, yani 54 54 54. Kumbukumbu namba weka 881. Betika, chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Si ndivyo?
Ehe, Rich, kuna swali kwa umegusia.
Ehe.
Kwa nini katumika S2Kizzy na kuna malejendari wengine ambao wangehusika sasa huu mchongo kuwa kamili kamili wa ninyi hapa?
Lengo lilikuwa ni kufanya utofauti. Wale machizi wengi unaoona mule washafanya kazi na P-Funk, washafanya kazi na Master J, washafanya kazi na Enrico.
Massive.
Hilo swali lako ndo lilikuwepo moja ya mada ambazo zilikuwepo, nini tufanye.
Oh yeah.
Mpaka huyo P-Funk ambao umemtaja hapo alishapigiwa simu kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki, lakini mwisho wa siku akatokea mwana tu mwingine akatoa wazo. Hawa hawajawahi kufanya kazi na mtu anaitwa S2Kizzy, hawajawahi kufanya kazi sijui na Tita, hawajawahi kufanya kazi na, kwa hiyo tutafuteni mtu mpya, na ndio maana tukaenda kufanya kwa S2Kizzy. Na S2Kizzy alipopokea simu ya kuambiwa watu gani wanakuja kufanya kazi na wewe, alifurahi kinoma, na sidhani kama hata kuna siku aliwahi kufurahi kama alivyokutana na kina Afande Sele studio.
Okay. Nice.
For sure.
Hata video tungeweza kufanya na Adam Juma, tungeweza kufanya na nani, lakini video pia tulimtaka director mpya ambaye ni Jose, naye anajua namna ya kuwaambia wale usasa wafanyaje, wavaaje, vitu kama hivyo.
Si ndio?
Oh yeah.
That means kwamba Zombie, kwa sababu nimeona yuko anaposti sana by the way, na alianza kuizungumza before hata project haijatoka hapa kupitia Planet Bongo.
Hiyo project, yeah.
Akasema yuko excited big time yani. Nika sense nikasema inawezekana hata akawa alifanya for love. Aliwachaji fedha kwa sababu nyinyi ndio wenye industry yenu, sasa mkiweza kulipia tena.
Yes, ile ni studio pale analipia vitu vingi sana. Analipia jengo, analipia umeme, na ule wimbo wenyewe kama ujuavyo haujafanywa siku moja, ulifanywa siku tatu.
Sure.
Kuna wengine walikosekana. Mfano Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alikuja siku nyingine. Kwa hiyo tusingeweza kwenda na ukatili wa namna hiyo.
Kweli.
Yes, mimi mwenyewe ndo nilienda pale nikalipia, then na mazoezi mengine yakaendelea.
Alafu Madee, ulikuwa na lengo gani au ulikuwa na maana gani wakati tunarekodi ile clip ile ya Soggy Doggy na Afande Sele wanabishana kwenye gari? Hiyo kumezungumza mtiti baada ya wewe kurekodi ile video, so poa ujue watu wamezozana kweli kweli.
Tulikuwa tu
Kwanza nadhani tungeanzia kwenye wewe kupatana na Afande Sele. Afu tena wewe uje uwapatanishe Afande na Sogi.
wewe lini uliona mimi nimegombana na Afande Sele?
Si hadi mlipiganaga? Yuko kutoana damu.
Sijapigana. No, sijapigana na Afande Sele.
Ulikwenda Morogoro?
Mimi sijapigana na Afande Sele. Kuna wana wengine tu ambao wao waliamini mimi na Afande Sele tuna vita. Ndio maana hizo ninazokuambieni, sometimes sisi ambao tumeanza huko nyuma, sisi tulikuwa tuko na love ambayo nyinyi hamwijui. Huku mitaani ndio ile Juma Nature na Inspector kimeumana. Au sijui
Lakini kuna labda unamsema yule mwenye rasta rasta.
ndio tunakuja huko. Hizo zote ni kwa sababu tunabishana, tunashindana kwenye yale maandishi. Lakini hakuna hizo vita ambazo zinasemekana nje. Ni wapumbavu wawili watatu ambao wao ndo huwaga wanachukulia kama hii vita kweli, lakini hakuna. Ilikuwa inatusaidia sana kuchangamsha muziki, kuchangamsha game kipindi kile. Yes.
Si ndio? Kwa wewe na yeye mlishamkoga mshapatanaga. Mlikoga hamnaga noma yani.
Hatunaga noma, hatunaga noma tangu kuonyesha simu yangu mimi tunachat toka 2018.
Sasa ilikuwaje ile juzi ile? Ulikuwa unafikiria nini ukachukua ile papo ukarekodi?
Sasa ile juzi tulikuwa tumekaa, mimi nimekaa kiti cha nyuma kwenye SGR, hapa mbele kakaa Sele na Feruzi. Sele mwenyewe kapekua pekua simu yake, kakutana na klipu ya bwana Sogi anamsema kwamba yani Sogi kama alikuwa anafanya interview sehemu anamsema.
Ndio.
Sasa nadhani labda ilikuwa ni mara nyingi sana kakutana nayo tofauti tofauti, kwa akageuka, huyu jamaa vipi? Huyu jamaa vipi? Kila siku ananiongelea tu. Watu wote tukaanza kumsikiliza Yesu, kwa sababu kainuka kwenye kiti, anakuongelea nani?
Ndio.
Mwenyewe muita Ngaiza. Huyu Ngaiza anaongelea. Nikamwambia bwana, sasa sikiza tufenyeje? Mimi na mimi nataka apate ujumbe. Mwambieni bwana mshikaji wenu, nikamwambia ujumbe anapataje? Inabidi tukurekodi. Sawa. Mimi tukatoa simu nikaweka hivi. Ndo akaanza kuteremka yale maneno.
Ndio.
Tukamwambia sasa anayapataje? Muda wa kufika yeye Morogoro ushafika. Sasa wewe Madee utajua anapataje? Mimi nikajua mbona rahisi tu anapataje. Mimi nikaweka pale nikamwambia oya bichwa basi kuna ujumbe wako hapa.
Hivi lakini nataka leo Madee.
Kwa nini bichwa basi kwanza?
Ndio yeye alipomuita, yani yeye bwana Sele yeye ndo alimuita hivyo.
Basi la tajiri.
Alimuita si Katalama, kuna basi inaitwa Katalama, si basi gani? Kwa hiyo kataja mabasi ambayo anayajua yeye. Kwa hiyo sisi Tulipeleka ule ujumbe, lakini baadaye Soga alinitumia message futa, ngami sifuti mpaka anaambia Afande Sele. Kwa Afande Sele
Alikwambia ufute song, futa huo ujumbe.
Afande Sele sasa yeye kumbe washaelewana kule. Alafu akija kwangu ananiambia usifute wala nini.
Kwamba waliwasiliana kwamba bana yaishe.
Swali wale jue familia fulani hivi wanajuana kabisa yani. Kwa hiyo kaka yake Sogi ndo kampigia Afande Sele, bwana ndo nini bwana?
Kwamba yaishe.
Mambo gani yaisheni bwana? Mwambieni Madee afute bwana, sio vizuri zile. Kwa huku Sogi ananiambia mimi nifute, alafu Afande Sele anafuata ananiambia usifute.
Bana noma sana.